Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwakeo TV. Hilda Newton amejiuliza swali ambalo watu wengi sana huenda wakawa wanajiuliza swali hili, ambapo uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unasema kwamba hauna taarifa zozote ambazo zilitolewa kuwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atafikishwa siku ya leo mahakamani, lakini anashangazwa kutokana na Millard Ayo kupewa taarifa kwamba siku ya leo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atafikishwa gerezani. Na nukuu maneno ya Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, na nukuu: swali jingine, Millard Ayo alijuaje kwamba leo asubuhi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atafikishwa mahakamani mpaka akatega na kamera yake kabisa kabla hata Lissu hajafika mahakamani? Means Millard Ayo alikuwa na taarifa, ila chama na mawakili tu ndio hawajapewa taarifa. Mambo ya hovyo kabisa. Lengo la serikali kufanya hivi ni nini? Au ni kusema hawa watu wana nia ovu ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu? Kingine anasema niende kujisalimisha. Ametokana kidogo hapo mwishoni, siwezi kusoma. Hayo ni maneno ambayo ameandika Hilda Newton. Mwishoni hapo kasema lingine, anasema anakumbushia swala ambalo jeshi la polisi lilitoa kwamba inabidi aende akajisalimishe kwa mpelelezi mkuu. Lakini hayo ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, kwa nini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawakupewa taarifa pamoja na mawakili wake? Iwaje Millard Ayo aweze kupewa taarifa hiyo kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atafikishwa katika viunga vya mahakama siku ya leo? Maoni yamekuwa ni mengi katika chapisho la Hilda Newton. Wa kwanza kabisa hapa katika eneo la maoni namuona anaitwa John, anasema labda ni mkakati uliokuwa umepangwa au ni hatari sana. Lakini Hilda Newton naye akamjibu hapa. Hilda Newton akaja akasema ni video ya leo. Cha ajabu hakuna media yoyote ambayo ilikuwa na taarifa kuhusu jambo hili, ila Millard Ayo pekee ndio alikuwa na taarifa hii. Lakini Ole Gwama anasema hivi Millard Ayo TV ni state apparatus? Akasema hakika. Mtoto wa town anasema yani mwisho haya Mungu ni huyu wetu wa sisi sote. Lakini Marcus anasema huyu Millard Ayo anatukana, ametukana kidogo siwezi kusoma. Elfort anasema kwa kuwa Millard Ayo ni chawa lazima tujue mengi tu, lakini hakuna siri tena chini ya jua. Mungu yupo pamoja nasi. Hayo ni baadhi ya watu ambao wameandika kutokana na hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, kushangazwa kuona Millard Ayo amepata taarifa ya kufikishwa kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu mahakamani na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na mawakili wake hawana taarifa hiyo. Utakatujua katika masuala ya kisiasa. Bye bye.